Mchumia juani hukulia kivulini. Kazi ya ukulima na ufugaji si kazi rahisi na si kazi ngumu vile vile, haswa kama una mtu wa kukuongoza na vifaa vinavyohitajika. Tulizuru shamba moja huko Kitengela na kujifunza mawili matatu kuhusu ukuzi wa tomato na vitunguu. Karibu shambani tujionee.
Kwa mpita njia, huenda asijue kuna mazuri katika eneo hili lililo na jua na vumbi jingi. Kwa mbali, huenda akadhani hiki ni kibanda cha kujikinga na makali ya jua, lakini sivyo. Hili ni shamba la Domasha hapa Kitengela. Nao hujishughulisha na yafuatayo.
Kwa hakika mimi huwa ndio natunza hii shamba, ndio mimi I'm the farm manager katika hii shamba. Since it is a farming, there are different activities in this, kwa hii shamba kuko na kazi mbalimbali. Ukiangalia tukianza pale tulikuwa tunavuna nyanya na tumemaliza kuvuna nyanya. Tunaendelea pia na kufanya some weedings, pia tunafanya harvesting pia tunafanya some pia marketing of the products. Tukishamaliza hapo sasa tunaanza na preparations tena, kuanza ku prepare shamba tena, alafu tunaingia tu tena circle. Farming is a circle, una repeat yenye ulifanya, probably ndio usirudie ile ile crop umepanda kwa ile plot, una rotate tu. So it's a circle, unaweza kuwa unalima hiyo kitu moja lakini unaenda in different plots.
Ukitaka mboga kama vile kabeji na spinach utazipata shambani humu. Tomatoes ziko kwa wingi na vitunguu pia. Hata pia wako na nyasi kwa ajili ya ng'ombe zao.
Kwa hakika mboga ni part of farming, na wakati tunauza hizo products ni lazima tuuliziwe mko na nini, mko na nini. So tunaziweka pale, sio za major commercial, ni za tu kutimiza customers zile minor needs ambao wanaweza kuwa wanahitaji kilo moja ya kupika, lakini for the commercials tunafanya hiyo farming ya kitunguu na nyanya, hizo ndogo ndogo tu tunafanya pale, ndio hata sisi tusikose kitu ya kutuendesha kwa wiki.
Lengo lao kuu la kuanzisha kilimo haswa ni upanzi wa kitunguu na tomato. Ndio maana utazipata kwa wingi sana shambani humu. Iwapo ungependa kupanda tomato, lazima kwanza utayarishe shamba lako.
Kwa kupanda nyanya, unafaa uelewe nyanya yako type ni type gani unapanda, sababu nyanya tofauti zina perform different performance. So unapata nyanya yako kama uko na type moja na huwa inafanya canopy, unafaa uispace kidogo ndio isikuwe na that canopy. Kwa hivyo ile preparation zako unaanza pale pale, unapanda nyanya. Spacing ya nyanya ile normal spacing yake inakuanga ni 60 centimeters from one plant to another. Then from one row to another it should be more than 1.5 meters from one row to another. So from there unaipatia spacing, air space kwa kukua kwake. Yeah, from there una prepare, una make some holes ambao unachukua measurement, unapima na kijiti, u make sure 60 centimeters, usitumie macho, wewe pima tu. So kama uko na 100 meters, you calculate 100 meters iko na centimeters ngapi, 60 centimeters ngapi, pale pale ndio utapata ile measurement zako pale. Then you put one heap of manure, hii compost manure, unachanganya sana na mchanga kabisa, unaichanganya sana kabisa kabisa. Either you may done it two days before planting, ama wewe unafanya the same same day, lakini unahakikisha umechanganya na mchanga. Kisha you can use these fertilizers ambayo it is rich in P, phosphorus, ambayo tunatumia, for example tunatumia kama hapa kwetu tunatumia NPK ambayo ni rich in P. Unachanganya na hizo mbolea, kisha unafungulia maji inaloa, alafu unapanda late in the evening. From there you have to calculate, to do your recording. Unaweza fanya recording yako kama umepanda leo, unaipatia 2 weeks time from the day of transplanting, kisha unaiboost tena with the relevant fertilizer ambao different areas they have different Types of fertilizer to use. For example, kwa hapa kwetu tunatumia fertilizer ya Yarawina sababu pH yetu ya mchanga inahitaji hiyo fertilizer. So unapata tunatumia hiyo Yarawina ambao which is rich in P, alafu tunaendelea mbele. After 30 days after transplanting, you top dress tena, unapatia the same same quantity.
Nazo ukuzi wake huwa si sawia.
Kuna nyanya inachukua 75 days to 90 days depending on the variety na vile climate iko. If the climate is so cold, it will delay. But when it is hot, actually the 75 days utaanza kuvuna nyanya depending on the variety.
Jinsi zinavyokuwa kwa muda tofauti tofauti, pia kuna mbegu za tomato ambazo utavuna kwa wiki nyingi na zingine kwa wiki chache tu na ziishe mtini.
Hii inategemea na mmea wenyewe, variety. Kuna variety za tuseme ya nyanya inaweza prolong up to 2 months. Na kuna ingine tu na harvest 3 weeks unamalizana nayo. Kwa hivyo hiyo ina depend na ile variety umeweka pale kwa nyanya, kwa shamba yako. Kwa mfano hiyo inaitwa mbawito, you can harvest it for 1 month. Big rock you can harvest it for 2 good months depending on vile umeitunza. So different varieties have different time of harvesting.
Kwa sababu shamba hili la Domasha wao huzingatia kilimo biashara, basi ili wasikose mavuno kwa ajili ya wateja wao, wao hupanda kwa zamu.
Hapo sasa inategemea na mkulima venye amejipanga. Sisi sababu tunahitaji labor iko hapa kwa shamba throughout. So tunatafuta ile cash flow ambayo inaweza toka wapi? Inaweza toka kwa hiyo rotation. So tunajipatia gap ya planting after 3 weeks. So utakuwa unaweza kuvuna after 3 weeks na unaweza kung'oa zingine. So hiyo itakukeep kuuza na kupanda all through. So unaleta, tuna plant sema kama ni 2 acres, tunaipatia kalenda yake hiyo 2 acres. After 3 weeks tukipanda, tukivuna, tukipanda, tukivuna, tutajipata tuko na sales all through to cater for those labors and some expenses of chemicals.
Kugawanya shamba lako visehemu sehemu husaidia wakati unataka kupanda kwa zamu. Pia utavuna kila wiki, iwe ni wakati wa mvua ama kiangazi, haswa iwapo unatumia mipira hii ya drip kwa ajili ya kunyunyizia mimea yako maji. Lazima usirudie mmea ule ule shamba lile lile baada ya kuvuna.
Hiyo sana sana tufanye kwa sababu ya hiyo pest infection. So unapata kuna pest pale, kama ulikuwa umepanda nyanya pale, ukirudisha nyanya pale, hiyo so pests ziko pale pale. Kwa hivyo ukirudisha nyanya pale, tutakuwa na more pests, tutakuwa na a lot of infection. So ndio tunafanyanga hiyo crop rotation, tunapanda crop ingine ambayo haiko na hiyo pest, ina different pests ama diseases.
Magonjwa na wadudu ni kero lingine kwa mkulima wa tomato.
Kuna magonjwa tofauti inapata tomatoes kama blight. Kuna early blight na late blight. Hizo ndizo the main magonjwa ambayo inapata nyanya, lakini kwetu huwa tunajaribu tunatumia madawa ambayo inatupeleka mpaka tunaenda for harvesting for 7 to 8 weeks in harvesting. So ukifika kwa hiyo stage itamaanisha uliangalia sana dawa, sababu hii kitu ni kitu inakuanga tu ni it's airborne, ina transfer na air na upepo. Kwa hivyo ukikosa kuiangalia itakupeleka vibaya. So tunatumia madawa ambayo ni very active in late and early and late blight. Madawa kama hizo Ridomil, Miralas, Bigo, hizo madawa ni baadhi ya madawa, na Merit pia ni dawa zingine zinaweza kutusaidia kwa kudhibiti hizo magonjwa.
Mbali na magonjwa, kwa sababu eneo hili ni eneo kame na lenye jua na vumbi jingi, kuna wadudu wanaovamia mimea sana.
Kwa challenges sana sana kwa hii dry area, during dry area, dry season, hapa tuko na shida za wadudu ambao wanakuwa very common like the aphids. Unaweza pata wamepata some chaos, the cabbages, na pia inaingia kwa nyanya pia tena. So wakati wa dust kuna ule ukame, kuna a lot of dust ina generate. So unapata they are breeding fast. Hivyo pale sasa ukiingia kwa madawa kutunza itakuwa ni inatupatia challenge. It's too expensive for us to maintain hiyo those crops ambazo zinaaffectiwa na hizo wadudu kwa wakati wa ukame.
Yeah, kwa hivyo tunajaribu kuadjust wakati wa ukame tuna avoid hii, tunaingia kwa hii. During rain season tunabadilisha pia.
Kitunguu huchukua takriban kati ya miezi 3.5 na miezi 4 kuwa tayari kuvunwa. Kabla ya kupanda kitunguu, hakikisha umepima mchanga wako na kupata ushauri ni aina ipi ya kitunguu itakufaa.
Kwa hii shamba tunapanda pia kitunguu ambacho tunachagua ile variety ambayo inafavor hii area. Tuko na kitunguu aina mbili ambayo tunafanya kwa hii shamba. Tuko na Neptune na kuna Russet. Wengine wanaitamka Rosette, it depends. So tunapanda Russet na tunapanda Neptune. Kwa Russet it's a short term, inaenda kwa 75 days. So ndio tunajaribu kuangalia ile inaenda for short time ndio to meet ile demand iko area hii. Tunapanda hiyo na tunatumia spacing ya 7.5 from one plant to another. Hiyo ndio tunatumianga. So unapata sisi tunapanda, tunaweza vuna between 15 to 25 tons per acre tukitumia hiyo spacing ya 7 centimeters.
Ili kujua mpaka wa kati ya ploti moja hadi nyingine, wametumia mahindi. Mahindi haya pia husaidia kuzuia wadudu ama dawa unaponyunyizia kuingia ploti nyingine. Mtuku akiwa na uzoefu shambani hakusita kutupa mawaidha mawili matatu.
Wajua kitambo ukuje kwa farming ni lazima ukuwe interested, lakini ukiwa hayuko interested utakaa tu unalemewa. Kwa hivyo you have to be interested, lazima ukuwe interested, upate yule mwito useme kwa kweli nahitaji hili. Kwa hivyo unataka guideline. Guideline inatoka wapi? Kutoka kwa mwenye alitangulia kwanza, amefanya hiyo kitu. Kwa hivyo mimi ningewashauri kama wewe mwenyewe unaweza kuwa na plot mahali na unataka kulima, usiingie tu kwa kulima, enda upate ushauri kutoka nje kwa watu ambao watu walitangulia, watakupatia the right material na the right information ndio uanze. Lakini ukianza kwa wewe mwenyewe utafika mahali uanze kukwama na utahitaji hiyo usaidizi kutoka nje. Kwa hivyo ni lazima kwanza upate usaidizi kutoka nje, kisha uimplement kutoka pale ndio uendelee na kazi yako ya kulima. Lakini kulima hainanga hasara, kilimo tu ndio ilibaki after hii epidemic yote, kilimo tu ilibaki ikiwa imesimama.
Shamba hili la Domasha lina mengi mazuri licha ya kwamba liko katika eneo kame. Kwa sababu ya kutumia mipira ya kunyunyizia maji mchangani, wao hawasubirii mvua, hivyo kupata mazao kila wakati. Utafiti pia umewezesha kugundua madini yaliyomo mchangani, hivyo kupanda mimea inayostahili eneo lao na yenye mapato tena kwa muda mchache. Kongole kwenu. Acha.